Mtazamaji wa Peacemaker's TV, kama umefanikiwa kupita katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, nadhani umekutana na klipu za Watanzania ambao wanaishi South Africa wakiwa wanaonekana wanafanya vurugu katika mitaa tofauti tofauti. Lakini hii yote imeletwa na baada ya kutokea kifo cha Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi Tanga, maeneo ya barabara 18, ambapo inasemekana ameuliwa na askari. Sasa Watanzania walikuwa wamekusanyika sehemu tofauti tofauti wakifanya vurugu katika majengo, kupiga magari mawe na mambo mengi sana yamefanyika kutokana na hichi kitu ambacho kimetokea, kwa sababu ni kitu ambacho kimewaumiza sana Watanzania wote ambao wanaishi kule South Africa. Wameonekana pia wakipiga pia baadhi ya maaskari, na hii yote ni kutokana na kifo cha Mtanzania mwenzetu. Sasa muda huu ngoja ni kuunganishe na moja kwa moja na Mtanzania mwenzetu ambaye ni rafiki wa marehemu ambaye anaishi kule South Africa, lakini pia ni mtu ambaye ameshuhudia tukio zima la mpaka kufariki kwa ndugu yetu Abdullahi. Huyu hapa anaitwa Jamali kutokea kule South Africa. Tufahamishe kwanza story jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Ili tukio lilitokea juzi usiku wa kuamkia jana.
Ndio.
Ya ndugu yetu ambaye tunaishi naye nyumba moja, apartment moja, alitoka kwenda klabu. Wakati anarudi ilikuwa ni muda wa saa 7 kasoro, maana kidogo sasa hivi huku kwetu South Africa kuna mambo katika umeme, unakatika saa 8 unarudi saa 10 usiku, muda wa masaa 4.
Ndio. Ndio.
Yule jamaa alivyorudi alienda chumbani kwake moja kwa moja, alikuwa na mwenzie ambaye analala naye, na yule jamaa ambaye analala naye yeye ndo alitufuata sisi kuja kutupa taarifa kwamba jamaa amesharudi katoka klabu amelala.
Yes.
Muda huo umeme hujakatika. Wakati tuko juu umeme unakatika, sasa tunaanza kusikia vurugu chini, mtu anapigwa. Kwa hiyo kila mtu akawa anaenda chumbani kwake. Umeona?
Ndio.
Sasa yule mmoja ambaye rafiki yake nikaa naye, wakati anaenda zake kwake sasa kulala, ili akakutana na huyo jamaa, anafika karibia na chumbani kwake, anamkuta mapolisi washatanda pale chumbani kwao, wako karibia 10 wakiwa na mbwa pia.
Ndio.
Wanajaribu sasa kumpiga yule jamaa, ikawa analia, kila mtu anasikia. Majirani wanatoka, wanaambiwa warudi ndani, wasiweze kutoka, wasishuhudie kinachoendelea, na umeme muda huo umekatika, kamera hazifanyi kazi,
Ndio.
na hawakuwa na search warrant pia hawakuwa nayo. Inavyosemekana walilazimisha kumpiga mpaka mlinzi, maana mlinzi pia yupo hospitali, tuliwasiliana naye, anasema alipigwa sana na yeye kutokana na jamaa walikuwa wana force ambao ni polisi, walikuwa wana force sana kuingia ndani. Aliyakuwa security hakutaka kuwaruhusu wa reception pale.
Yeah.
Kwa hiyo walifanikiwa kweli, wakaingia ndani na wakagonga chumba, kugonga wakiwa na security. Security alimwambia mtu wa ndani ni security ninaigonga, hakusema kama yupo na polisi.
Ndio.
Jamaa kweli akafungua mlango. Baada ya kufungua wakaanza kumpiga, wanamuuliza madawa yako wapi, tunataka madawa. Na aliyakuwa jamaa hafanyi biashara hizo na hana madawa. Wamesearch kote hawajakuta, wakaendelea kumpiga, wanamvalisha mifuko kwenye uso, wanampiga spray ndani ya ule mfuko asiweze kupumua. Wanamtoa tena, wanamuuliza tuonyeshe chumba kingine. Kweli jamaa baada ya kuona amepigwa sana, ambaye ni marehemu anafahamika kama kwa jina la Abdullahi, alifanikiwa kweli kuwatoa pale.
Abdullahi ndo ambaye amefariki.
Ya Abdullahi ndo ambaye amefariki. Alifanikiwa kweli kuwatoa chumba cha floor ya kwanza, chumba namba 121, na akapeleka chumba kingine cha floor ya pili ambacho ni chumba cha mjomba wake, na mjomba wake aliyekuwa muda huo hayupo, alitoka.
Ndio. Ndio.
Na mjomba wake anajulikana ni mfanya biashara, ana maduka kama 4 hapa South Africa. Kweli wamefanikiwa, wameingia ndani, walikuta kwenzi, wakakuta na pepa pia, hela ambazo ziko noti.
Yeah.
Ya, wakaendelea tena kumpiga, majirani wanatoka. Na mimi nipo karibu na chumbani kwake huku nikiwa nasikia ile sauti, mama, mama, nakufa, nakufa. Majirani wanatoka, wanarudishwa ndani, na majirani kila wakitaka kutoka wanazima tochi, kwa sababu ilikuwa ni kiza, umeme hamna muda huo, na wala kamera hazifanyi kazi.
Na askari Yeah.
Wakiingia ndani majirani wanawasha tochi. Umeona?
Yep.
Baada ya hapo Walimburuza yule mtu baada ya kuona tayari mtu ameshapoteza nguvu, ikawa hana nguvu tena, maana wamempiga sana, kuna damu hapo alipomweka mtu anakatapika sana, matapishi yako pale, na walimpiga sana inavyoonekana, kutokana na jamaa aliweza kupoteza maisha ndani ya usiku ule ule, kwa sababu alikaa naye kuanzia saa 8 umeme umekatika mpaka saa 10 kasoro.
Ndio.
Walivyoona wameua, wakaita ambulensi, wao wakaweza kuondoka. Wakaja polisi wengine ambao ni wengine kabisa wahusiki na ile tukio, wakaendelea kufanya uchunguzi wao pale, hali ya kuwa ndugu yetu ameshafariki na kupoteza maisha. Na kwa kweli hatujajua pale waliweza kufanya nini tena, kwa sababu marehemu wakati yuko chini tuliona wametoa sindano na wakamchoma.
Wakati ikiwa pale pale katika eneo la tukio.
Hatukujua ile sindano ni ya nini. Ni eneo la tukio, maana walimtoa chumbani pale floor ya pili walipomuua, wakamburuza mpaka sehemu ya lifti, na wameweza kubadilisha habari, wameandika kwamba alipofika kwenye lifti alidondoka tu mwenyewe na kufa, lakini wao ndio walimpeleka namba 2, akawaingiza kwenye chumba chingine, wakakuta hela, wakaendelea tena kumpiga na wakamtoa mpaka floor ya pili, wakamburuza mpaka kwenye lifti, wakamwacha pale. Ndio.
Na kwa hiyo wamefanikiwa pia kuondoka na baadhi ya vitu vyake ama iko vipi?
Na waliwahi kuondoka na hela zake zote ambazo wamemkamata nazo na simu na baadhi ya passport ambazo walizikuta kule ndani, wakafanikiwa kuondoka navyo, aliyakuwa umeme pia bado haujarudi, kamera zote hazifanyi kazi. Na tunavyojua sheria, kama kweli mtu ni mhalifu na amemkamata na kithibitisho, huwezi ukaondoka na vithibitisho ukaja ukasema kesho bwana huyu mtu tulimkamata na madawa. Kwa nini mwili wake mliuacha pale?
Ndio.
Ilitakiwa vithibitisho vyote viwepo ili tuweze kuamini sisi huyu mtu alikamatwa na madawa, na mtu ajihusishi na biashara za madawa. Tumeshindwa kuelewa kwa nini wamefanya hivyo. Walifanya wizi na wamemuibia hela zake na wameondoka, aliyakuwa wamemwacha ni marehemu, wakaondoka muda huu ambao umeme pia haujarudi.
Sawa, na katika mamlaka labda za uongozi ambao unahusikana na watu wa Tanzania, labda hizi taarifa zimefika na Watanzania ambao wako huko wamechukua uamuzi gani mpaka sasa hivi?
Taarifa zilifika, alikuja balozi wa Tanzania kutoka Pretoria, alifika hapa eneo la tukio na amechukua maelezo yote na watu wengi tumemwelezea na ameona hichi kitu na akaweza kukutana na polisi mkubwa wa South Africa katika hicho kituo ambacho kiko karibu na kwetu.
Ndio.
Yeah. Sijajua nini kiliendelea kuongelewa baina yao watu wao, lakini upande wa Tanzania wananchi ambao wanaishi huku waliamua kuleta vurugu ili message ziweze kufikiwa kwamba jamani, tunauliwa bila sababu yoyote na tunaweza tukasingiziwa kesi. Wananchi walikuwa na hasira kali sana.
Oh.
Na chengine cha ziada, wale jamaa wamechukua pasipoti ambayo ya mtu mwingine anaishi naye, na nimeona habari zinatapakaa, wameandika Omari Athumani amefariki South Africa,
Ndio. Na Omari Asmani siye huyo ambaye amefariki.
lakini si ambaye alifariki anaitwa Abdullahi, kwa jina maarufu watu wanamfahamu kama Abdullahi Sugu.
Sawa, na jamaa hakuwa mtu wa matukio yoyote labda.
Hakuwa mtu wa matukio, ni mtu ambaye mtu wa watu. Ni kifo ambacho kimegusa Watanzania wengi sana. Tuna msiba mkubwa sana kwa sababu ni jamaa, ni mtu mzuri sana.
Ndio.
Hajihusishi na mambo ya wizi. Yeye kazi yake kubwa ni kusimamia tu maduka ya anko wake basi.
Ndio kazi ambayo anaifanya.
Ndio.
Sawa, mpaka sasa hivi labda taratibu za mwili wake ziko vipi ambazo labda unazifahamu?
Taratibu, kwa upande wa taratibu za mwili wake tumepewa taarifa kuwa bado wanafanya uchunguzi, wanaweza kuachia mwili kuanzia Jumatano. Huenda ikawa Jumatano ama ikawa zaidi ya Jumatano.
Okay, kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea.
Ya, wanasema uchunguzi bado unaendelea, hatujajua ni kitu gani wataendelea kuja kutupa update gani baadaye zaidi.
Kinachofuata ni nini? Basi sawa, shukrani sana. Na labda una chochote cha kuongezea hapo?
Hapa cha kuongezea kwamba Watanzania, nahitaji Watanzania wenzangu tuwe makini sana Kwa sababu hali ni mbaya sana tuliofikia nayo, kwa sababu wa polisi wanaweza wakakuua na kutokana nchi ni ya kwao wakakubadilishia kesi. Tunatakiwa tuwe makini sana na hawa jamaa, na tunaomba serikali yetu ifanyie kazi hili swala. Ni swala kubwa na msiba mkubwa tumeupata. Mtu ameweza kuuliwa na kusingiziwa habari ya uongo, hali ya kuwa si kweli.
Basi sawa bana, shukrani sana na poleni sana pia kwa msiba.